Ulikuwa ni mchezo wenyewe hauko rahisi. Hali ya hewa, kiwanja chenyewe kigumu, lakini wachezaji wameingia kwenye mechi na seriousness. Kitu kikubwa tumequalify kwenye round ya kufuata. Tumemiliki mpira sana, naweza sema kama 80 hivyo, lakini hatukukuwa wepesi wakati tuko kwenye final third ku create zile pasi, hata wakati tunazi create unakutana hatumalizii magoli. Lakini kitu kikubwa ni kuqualify kwenye next round, afu tunaangalia sasa mechi za kufuata.
Na coach, tangu Mapinduzi tournament kikosi kimeonekana kustruggle sana after Mapinduzi, michezo ambayo imefuata, labda ni kwamba mlitumia nguvu nyingi sana wakati wa mzunguko wa kwanza kuelekea Mapinduzi, na kama kuna fatigue kwa wachezaji ama yani kitu gani kimechange? Inaonekana kuwa na changamoto kubwa ya kupata matokeo.
Siwezi sema kama tuna struggle, lakini naweza sema kama kutokuwa na deep squad, naweza sema kama inatugharimu, wachezaji wakiumia, nakutana wenye hawa wanakuja hawa make ile difference yenye wale wengine walikuwa wana make. Na naweza sema kama kuna bahati mbaya ya majeruhi yenye ametokea sana sana wakati wa tunamaliza mzunguko wa kwanza na wakati wa Mapinduzi, lakini hivi tuko tunaenda tunarudia kwenye wachezaji wanarudia kwenye hali yao nzuri, na naamini kama mechi zijazo, wiki za mbele, tutakuwa vizuri zaidi.
Since your first touch, issue ya deep squad ulishawahi kuiongea, labda kile ambacho ulikipeleka kama your suggestion kwenye uongozi katika dirisha dogo kilifanyiwa kazi au bado hakijafikiwa kwa asilimia ambazo wewe ulitaka?
Naweza sema kama kilifanyiwa kazi kwa kiasi fulani, lakini kuna hawezi kuchange wachezaji 8 wala 10 kwenye dirisha dogo. Dirisha dogo ni kufanya business zenye nzuri kwa huo wakati, lakini naamini kama hata kwa hiyo tatizo tuna uwezo wa kufanya vizuri, lakini naamini kama majeruhi hayatugharimu sana, na naamini kama tuna uwezo wa kufanya vizuri.
Kuna ile kadi nyekundu ambayo amepewa CARLIHOS ambayo imeonekana kuwa lawama sana kwake yeye mwenyewe, lakini pia na baadhi ya wachezaji wanaonekana kuridhishwa. Wewe kama kocha umeshuhudia ile tukio, unazungumziaje ile kadi nyekundu?
Mimi sitaki kuongelea decision za referee, lakini mimi gisi nimeona, yani mchezaji wamemgusa akakutana anajifanya amekufa, yani Tanzania amegongwa na truck wala amegongwa na nini. Amecheza mchezo na referee akaingia kwa ule mchezo. Nikizani pande zote mbili tunaweza kupata experience na hicho kitu. Mchezaji wetu cha mara kwa first kama akufanya reaction ya hivyo, hata ilikuwa reaction ndogo, haitakiwi kwenye mechi za vile, lakini na referee naye anapaswa kuona mchezo gani wenye ule opponent amecheza. Lakini at the end of the day, ni red card, mchezaji atakosa mechi kadhaa, na ni kitu chenye kinatuumiza juu ni mchezaji mwenye alikuwa yuko anakuja kwenye hali yake, anarudia kwenye hali yake nzuri, na sisi tulikuwa tunaamini kama atatusaidia sana kwenye hizi mechi zenye ziko zinakuja, lakini ndio hivyo tunaenda kujitayarisha, tutumie wachezaji wenye tunao.
Tunajua Saido anaumwa, lakini pia mashabiki wanataka kujua taarifa yake iko vipi na lini atarejea uwanjani.
Asante kwa kuniuliza hii neno. Mbele ya kujibu hiyo neno, mimi kuna kitu chenye nataka kurudi kusema. Kuna vitu vyenye vinashangaza sana kwenye Cheza sisi wote tunacheza hadharani, watoto wanawake wameona kama Saido ni mchezaji mwenye ameumia tokea mashindano ya Mapinduzi, mechi ya mwisho.